Aliyotupatia. Tunapoishi katika maisha ya wokovu, ni muhimu kutambua ya kuwa majaribu yapo. Ni muhimu kutambua katika maisha yetu ya wokovu kuna mitihani mbalimbali ambayo inajaribu kujiinua katika safari yetu ya wokovu. Majaribu ni kipimo. Tunaposema majaribu, tunazungumzia kipimo au tunazungumzia mtihani. Katika kusoma, ni matumaini yangu kwamba kila mmoja hapa amepata nafasi au alipata neema ya kwenda shule. Katika safari ya masomo ni lazima unakutana na mitihani mbalimbali ikiwa na lengo la kupima kile ambacho ulifundishwa katika kipindi chote ulichokuwa ukisoma. Vivyo hivyo katika safari yetu ya wokovu kuna majaribio, kuna mitihani ambayo lengo la majaribu haya ni kupima imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya wokovu, majaribu yanalenga kupima imani yako. Imani yako iko thabiti kwa namna gani? Tupate kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili hadi mstari ule wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili hadi mstari ule wa nne. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha Yakobo linatuambia tuhesabu ya kuwa ni furaha tunapoingia katika majaribu, imani yetu inapopimwa. Tunapopimwa imani yetu, tuwe na saburi. Mungu anatutaka tuwe na saburi. Maana ya saburi ni kuwa na uvumilivu katika kipindi ambacho unatarajia, katika nyakati ambazo unapitia, lakini ukiwa na tumaini ya kuwa mwisho wa safari hiyo kuna tumaini ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saburi ni uvumilivu ambao katika kipindi unachopitia mwisho wake unakuwa na matumaini ya kuwa na ushindi. Sasa neno la Mungu linatutaka tuwe na saburi katika kipindi ambacho imani yetu inakuwa ikijaribiwa. Saburi ile ikatufanye kuwa wakamilifu pasipo kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na saburi, ukiwa na uvumilivu, uvumilivu ule ambao Mungu ametujalia, tuwe na matumaini ya kuwa majaribu tutayashinda. Kwa hiyo lengo la majaribu katika maisha ya Mkristo ni kujaribiwa au kupimwa kwa imani yako, kupimwa kwa imani yangu na kupimwa kwa imani yetu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama imani yako iko vizuri, basi utashinda, na ukishinda unakuwa umefanikiwa, umepata ushindi wa kishindo. Lakini kama imani yako itakuwa ni ya kulegalega, imani yako itakuwa ya wasiwasi na mashaka, na ukakosa hii saburi ambayo inatufanya tuwe na ukamilifu pasipo kupungukiwa na neno, mwisho wake inakuwa ni uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu ni lazima likuache njia panda katika pointi ambayo unaweza ukakaa na kufikiria ukasema, hapa ndio nafanyaje, hapa natokaje, kwa uwezo wangu, kwa akili zangu siwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ile saburi itokayo kwa Mungu inakuja kukufanya ukamilifu, kukupa uvumilivu ambao mwisho wake unakuwa mshindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie vyanzo vya majaribu katika maisha ya Ukristo. Vyanzo vya majaribu.
Majaribu yanaweza yakasababishwa au yakatoka katika vyanzo mbalimbali. Chanzo cha kwanza cha majaribu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, kila jaribu huwa linakuwa na kusudi. Hata shuleni mitihani huwa inalenga kutambua kitu fulani ambacho mwanafunzi anakuwa amejifunza. Kuna mitihani inalenga kutambua kama mwanafunzi anajua kusoma, kama mwanafunzi anajua kuandika, kama mwanafunzi anajua kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu linakuwa lina kitu fulani limelenga katika maisha yetu. Shetani anapoleta majaribu katika imani, lengo si kukufanya kuwa imara, bali lengo ni kukuangusha. Shetani anapoleta majaribu, lengo ni kutuangamiza. Sasa ukijua chanzo cha jaribu, yaweza ikawa ni nusu ya kushinda jaribu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho kabisa, yaani ukisoma sura nzima, Mfalme Nebukadreza anaipima imani ya Shadrach, Meshach na Abednego baada ya kuwa ametengeneza sanamu kubwa katika mji wa Babeli, na watumishi wa Mfalme Nebukadreza wakatengeneza njama ya kwamba kila inapopigwa tarumbeta, inapopigwa filimbi, zinapopigwa ngoma za kila namna, watu wote waiangukie na kuisujudia ile sanamu ambayo ameitengeneza Mfalme Nebukadreza, yaani waabudu miungu ya Mfalme Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wao hawakuwa tayari kuiabudu au kuisujudia miungu ya Mfalme Nebukadreza. Basi ikapitishwa sheria ya kwamba kila itakapopigwa filimbi, itakapopigwa ngoma na matarumbeta, watu wote katika mji ule waanguke chini na kusujudia ile sanamu aliyofanya, aliyoitengeneza Mfalme Nebukadreza. Na wale wasaidizi wa Mfalme Nebukadreza wakapeleka mashtaka kwa Mfalme Nebukadreza ya kwamba kuna watu hapa ambao wewe umewaweka katika nafasi mbalimbali, nao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wao wamegoma kuisujudia ile sanamu ambayo umeitengeneza, wamegoma kuiabudu miungu yako. Basi Mfalme Nebukadreza akaamuru watu wale waletwe mbele yake, na walipoletwa akawataka waiabudu ile miungu na kuisujudia ile sanamu. Lakini wao msimamo wao ulikuwa ni ule ule, wakibakia katika imani yao ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Nebukadreza baada ya kuambiwa kuwa, baada ya Shadrach, Meshach na Abednego kuwa amemwambia, sisi hatutaiabudu miungu yako wala kuisujudia sanamu yako, alikasirika sana kiasi cha kuambia wale askari ambao walikuwa ni hodari katika jeshi lake wawakamate Shadrach, Meshach na Abednego na wawatupe katika tanuri lililokuwa likiwaka moto. Na aliamuru tanuri lile liongezwe moto mara 7 ya desturi ya kawaida. Yaani walichochea moto mara 7 kuliko ilivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego wakakamatwa kutupa katika lile tanuri lililokuwa likiwaka moto. Lakini maandiko yanasema wale askari waliokuwa wamewashika Shadrach, Meshach na Abednego, kabla ya kuwatupa katika lile tanuri, wao moto uliwaunguza kabisa moja kwa moja. Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka katika lile tanuri la moto, huku wakiwa wamefungwa kamba mikono yao na miguu yao. Lakini wao waliendelea kuwa na imani thabiti, wao waliendelea kumtumainia Mungu. Mtu mmoja tusomee katika kitabu cha Danieli sura hii ya 3 mstari wa 29 hadi mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tusomee kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 29 hadi mstari wa 30. Amina. Danieli sura ya 3 mstari wa 29 hadi mstari wa 30.
Basi
Katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Shadraka, Meshaki na Abednego kuwa wametupwa katika lile tanuru la moto, Mfalme Nebukadreza na wasaidizi wake wote na wakuu wa wilaya wote ambao walikuwa wamekusanyika mahali pale, wakaona katika tanuri walitupa watu watatu, lakini wanaona katika shimo lile, katika tanuri lile liwakalo moto, wamo watu wanne na hawajafungwa kamba kama walivyokuwa wamewafunga kamba hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadreza akastaajabu sana, akauliza, hatukutupa watu watatu humu? Basi wasaidizi wake wakamwambia, ni kweli mfalme, tulitupa watu watatu nao wakawa wamefungwa kamba. Basi mfalme Nebukadreza akastaajabu sana baada ya kuona kwa jinsi moto ulivyokuwa unawaka na watu wale hawakuangamia wala kuteketea kwa moto. Ndipo akatambua ya kuwa Shadraka, Meshaki na Abednego imani yao kwa Mungu wao ni kuu na hakuna Mungu mwingine kama yule ambaye walikuwa wakimtumikia Shadraka, Meshaki na Abednego. Hapo awali mfalme Nebukadreza alikuwa ameweka amri ya kwamba asiyeabudu ile sanamu, asiyeabudu miungu ya mfalme Nebukadreza, basi atupwe katika ile tanuru la moto. Na hapa katika sura hii ya Danieli sura ya 3 mstari wa 29 hadi mstari wa 30, mfalme Nebukadreza anaamuru kwamba yeyote atakayewasemea vibaya Shadraka, Meshaki na Abednego, yeye na nyumba yake wataangamizwa. Baada ya kutambua ukuu wa Mungu ambaye wanamtumikia Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa sababu ya imani yao kuwa thabiti. Kama imani yao isingekuwa thabiti, basi wangekubali moja kwa moja kumtumikia Mungu wa mfalme Nebukadreza. Wangekubali kuisujudia ile sanamu aliyotengeneza mfalme Nebukadreza. Hapa imani yao ilikuwa katika kipimo. Imani yao ilikuwa inajaribiwa. Imani yao ni thabiti kwa kiwango gani au kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti kama Shadraka, Meshaki na Abednego wangeiabudu ile sanamu, wangeisujudia miungu ya mfalme Nebukadreza, Mungu wao asingetambulika, na wao yamkini wangekuwa katika hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona baada ya kuwa Mungu amewasaidia, alimtuma malaika na kuwalinda. Maandiko yanasema nywele zao hazikuungua, nguo zao hazikuungua, wala hata harufu ya moshi, harufu ya moto haikuwa katika mwili wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwalinda kwa kiwango kikubwa. Na mwisho wa siku mfalme Nebukadreza akawaweka wakawa wakuu katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Nebukadreza anasema, maana hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu anaweza kuokoa na kuponya kwa viwango vile ambavyo hakuna mtu anaweza kufikiria. Hicho kilikuwa ni chanzo cha kwanza cha jaribu. Tuangalie chanzo cha pili cha majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaipima imani yako. Chanzo cha pili cha majaribu ni Mungu mwenyewe. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, upande ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Mungu anamjaribu Ibrahimu, anapima kiwango cha imani ya Ibrahimu. Anamwambia amtoe mwanawe wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja wapo Mungu atakaomuonyesha.
Na Ibrahimu akakubali kumtoa mwanawe wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa. Hapa Mungu alijaribu kuangalia kiwango cha imani ya Ibrahimu. Ibrahimu anampenda Mungu kwa kiwango gani? Mungu anapokupima, anapoipima imani yako, anakuandalia mazingira mazuri kwa ajili ya hatua inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati katika maisha unaweza ukawa unapitia, lakini kumbe ni Mungu anakuandaa katika wakati ujao. Mungu anajua kile kilicho mbele. Ndio maana kuna nyakati anaweza kukupitisha katika mazingira magumu, lakini ni katika kukuandaa ili uweze kuwa imara katika nyakati ngumu zinazokuja. Mungu anapopima imani yako, anakuandalia mazingira mazuri katika hatua nzuri inayokuja katika maisha yako. Ukisoma habari hii ya Ibrahimu kujaribiwa, Ibrahimu alifuata maelekezo yote na alikuwa tayari kumtoa mwanawe wa pekee ili awe sadaka ya kuteketezwa. Lakini mwisho Mungu akamtuma malaika wake na akamletea mwana kondoo, akamletea kondoo dume ili awe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuipima imani ya Ibrahimu, Ibrahimu anabarikiwa zaidi na zaidi. Malaika yule alipomtokea Ibrahimu wakati anataka kumtoa mwanaye sadaka ya kuteketezwa, malaika alimwambia, ninajua unampenda Mungu, ninajua unampenda Bwana, usimtendee hivyo kijana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ibrahimu angekuwa hampendi Mungu kwa kiwango kile, angekataa kumtoa mwanaye wa pekee, na yamkini baraka zisingekuwa pamoja naye. Lakini kwa sababu alikubali na kufuata maelekezo aliyopewa na Mungu, Mungu akaona ni kwa kiwango kikubwa jinsi ya kumtoa mwanaye wa pekee. Ibrahimu anampenda Mungu kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia mwanaye wa pekee huyu naye alimpata katika umri wa uzee, alafu Mungu anamwambia amtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Inaweza ikikutokea ukafikiria mara mbili mara tatu na ukaja na jibu la hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu anaipima imani yako na kukuandalia mazingira mazuri katika hatua inayofuata, Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Na ndio maana mwanzoni tulisema unapopitia majaribu, hebu jaribu kutafuta lengo la jaribu hili. Je, ni kuangamiza imani yako au ni kufanya uwe imara kwa ajili ya hatua inayofuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi hata mashuleni wanafunzi huwa wanakutana na mitihani ya interview. Mitihani ya interview hii mara nyingi inakuwa ni migumu, ni migumu sana. Inakuwa ni migumu kwa maana ya kwamba kumwangalia mwanafunzi huyu anayeandaliwa kwa kiwango gani. Je, ataweza kustahimili hali iliyo mbele? Vile vile katika maisha yetu tunaweza tukapitia nyakati ngumu, lakini lengo ni kutuandaa kwa ajili ya hatua nzuri inayofuata ambayo Mungu amekuandalia. Chanzo cha tatu cha majaribu ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika, chanzo cha tatu cha majaribu ni tamaa. Tamaa ni mahitaji nje ya mpango wa Mungu. Tamaa ni mahitaji nje ya mpango wa Mungu. Ikiwa unahitaji kitu nje ya mpango wa Mungu bila kuwa na manufaa katika ufalme wa Mungu, unaweza ukajikuta Imani yako umeiweka katika sehemu isiyokuwa sahihi. Imani inatusaidia kujua katika maisha ni kipi kipo upande wa Mungu na kipi hakipo upande wa Mungu. Imani katika maisha inatusaidia kujua ni kipi kipo upande wa Mungu na kipi hakipo upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi mstari ule wa 15. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 13 hadi mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa katika maisha utakuwa na uhitaji wa vitu ambavyo viko nje na mpango wa Mungu, tambua ya kuwa vitu hivyo vinaweza vikakufanya ukatenda dhambi, na dhambi ile ikikomaa inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa huzaa dhambi, na dhambi huzaa mauti. Tutambue ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila dhambi kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yatupasa kutambua mahitaji ya msingi na yale yasiyokuwa ya msingi, lakini mahitaji ambayo yanampendeza Mungu na yale yasiyompendeza Mungu. Kwa mfano, mtu kila fashion ya nguo inapokuwa imetoka, yeye anahitaji kuipata, lakini uwezo wake hauruhusu kwenda na kila aina ya fashion. Kila aina ya simu ikitoka, mtu anatamani kumiliki simu hiyo, lakini uwezo wake hauruhusu kuwa na kumiliki simu ya namna hiyo. Mwisho wa siku mtu huyu anaweza akavutwa na tamaa, na mwisho wake imani yake ikaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mbinu za kuombea majaribu. Tuangalie mbinu za kuombea majaribu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema mbinu ya kwanza ni omba Mungu asikutie majaribuni. Omba Mungu asikutie majaribuni. Mbinu ya kwanza katika maombi yako, omba sana Mungu asikutie majaribuni. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia na kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako omba sana Mungu asiruhusu majaribu ya kupata. Katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali, na katika mstari huu akasema, utuokoe, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kuomba Mungu asiruhusu majaribu ya kupata. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza tunaona Roho wa Mungu alimpandisha Yesu nyikani ili aweze kujaribiwa. Mungu au Roho wa Bwana aliruhusu Yesu ajaribiwe. Kuna majaribu fulani yanaweza kukupata, ni Mungu anakuwa ameyaruhusu. Ni Mungu anakuwa ameyaruhusu. Sasa omba Mungu akuepushe na majaribu hayo. Omba Mungu akukinge na majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho alimuongoza Yesu kujaribiwa, na chanzo cha jaribu hili ambalo tunaona lilikuwa ambalo Yesu alijaribiwa, chanzo chake ni shetani mwenyewe. Lakini aliyetoa kibali Yesu ajaribiwe ni Roho mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Ndiyo Roho akampandisha Yesu nyikani ili ajaribiwe. Lakini jaribu hili, ukisoma habari hii, Yesu alilishinda. Yesu alilishinda. Tusome pia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na hadi mstari ule wa 12. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 6 hadi mstari wa 12. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa palikuwa ni mahojiano kati ya Mungu na Shetani. Shetani katika pitapita, wana wa Mungu walipokuwa katika ibada, Shetani naye alikwenda kati yao. Ndipo Mungu alikuwa anajivunia mtumishi wake Ayubu. Akamuuliza Shetani, huko duniani umemwona Ayubu mtumishi wangu? Na Shetani akasema, nimemwona, lakini wewe umemzingira kwa wigo pande zake zote, mali zake umezilinda, watoto wake umewalinda, na vyote alivyo navyo umevilinda. Bwana Yesu asifiwe. Na mali yake inaongezeka. Shetani akamwambia Mungu ya kuwa basi nyosha mkono wako uniruhusu niweze kumjaribu. Na Mungu akamruhusu Shetani amjaribu Ayubu, lakini akamwambia usiguse, usimguse yeye mwenyewe na roho yake, gusa vyote alivyo navyo. Ndugu zangu, katika maisha yamkini unapitia wakati fulani, lakini ni Mungu ameamua upite katika nyakati hizo. Ni Mungu ameamua upite katika mazingira haya, kwa sababu Mungu anajivunia wewe mbele ya Shetani. Ndipo Ayubu Naye imani yake ilikuwa thabiti kweli kweli, kiasi cha mke wake kumwambia mkufuru Mungu ili Ayubu afe, aondokane na shida zile. Lakini Ayubu aliendelea kuwa na msimamo ule ule wa kumwamini Mungu aliye hai. Imani yake ilikuwa thabiti, imani yake ilipimwa, lakini imani yake ilikuwa salama kwa jinsi alivyomwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu yanaweza yakaja kwenye maisha yako na yakakushinda. Ndio maana tunasema mbinu ya kwanza ni omba Mungu asikutie katika majaribu. Omba Mungu asiruhusu huyu ibilisi aguse maisha yako. Omba Mungu asiruhusu shetani akagusa kazi yako, asiguse familia yako, asiguse ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mbinu ya kwanza, kwa sababu Mungu ametupa mstari wa kusimamia. Atukinge na yule mwovu, asitutie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu ya pili, omba nguvu za Mungu zizuie udhaifu wako usitumike kukuingiza majaribuni. Omba nguvu za Mungu zizuie udhaifu wako usitumike kukuingiza majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu azuie, omba nguvu za Mungu zizuie udhaifu wako usitumike kukuingiza majaribuni. Mbinu yetu ya pili ya kuombea majaribu. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka mstari ule wa 41. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 36 mpaka mstari wa 41. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tutambue ya kuwa roho iko ndani ya mwili, lakini mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni isipokuwa roho. Roho ina mpango wa kwenda mbinguni, lakini mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama matendo ya mwili yataitawala roho, ndio ile tunasema unaanguka katika majaribu. Mwili na roho huwa vinavutana. Roho inataka, mwili hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua hilo, vile yametangazwa maombi ya kufunga, kusudia kufunga kabisa, lakini kuna namna fulani mwili unakwambia aisee, kumbuka una vidonda vya tumbo, utaanza kesho kutwa na wala sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Siku umeanza maombi saa 2 tu asubuhi inakuja njaa ambayo hujawahi kuexperience. Mwili unakwambia aisee, hebu fanya mpango upate chai kidogo.
Utaendelea na maombi kesho. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira namna hii, tunahitaji sana kuomba nguvu za Mungu zifunike madhaifu yetu, ili madhaifu haya yasitumike kutuingiza katika majaribu. Maombi ni silaha muhimu sana katika maisha yetu ya wokovu. Maombi ni silaha ambayo inaleta ushindi nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba nguvu za Mungu zifunike madhaifu yako. Hakuna yeyote ambaye ni mkamilifu kwa 100%. Kila mmoja ana mapungufu yake, kila mmoja ana udhaifu wake. Lakini omba sana nguvu za Mungu zifunike madhaifu yako. Watu wanapojaribu kuangalia na kutafuta madhaifu yako, wakutane na nguvu ya Mungu imekufunika. Wakutane na uwezo wa Mungu umefunika madhaifu yako, na wanakuta ule ukamilifu ambao umefunikwa na nguvu ya Mungu. Majaribu yanapokuja kujaribu kutafuta penye udhaifu, yakutane na nguvu ya Mungu imefunika madhaifu na yakose njia ya kupita, na mwisho wa siku ili uamke au umalize safari yako kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoenda katika bustani ya Getsemani, roho ya huzuni ilitoka kwa Mungu. Yesu alianza kupata roho ya huzuni. Roho ya huzuni inapokupata au unaposikia hali ya huzuni moyoni mwako, hiyo ni ishara ya kwamba unahitaji kufanya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki tulichosoma, neno la Mungu linasema katika sura hii ya 26 mstari wa 36 hadi mstari wa 41, neno la Mungu linasema Roho Yesu akapata huzuni, lakini huzuni hii ni ile iletayo toba, toba iletayo wokovu, sawa sawa na kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 na mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Toba au huzuni itokayo kwa Mungu ni huzuni iletayo toba, toba ile iletayo wokovu. Ni ishara ya kwamba unatakiwa kutubu, unatakiwa kutengeneza njia zako, unatakiwa kutengeneza mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika akaja na kumtia Mungu na kumtia Yesu nguvu katika hali ile ya udhaifu. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 8 hadi mstari ule wa 9. Kitabu cha Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 mstari ule wa 8 na hata mstari ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo naye alikuwa na udhaifu na alimsihi Mungu amwondolee udhaifu ule, lakini Mungu akamjibu, udhaifu hauondoki, lakini neema yangu ya kutosha, ili katika madhaifu yale neema na uwezo wa Mungu upate kujidhihirisha. Katika madhaifu ulio nayo, omba nguvu za Mungu ziyafunike, ili uwezo wa Mungu upate kudhihirika kupitia udhaifu wako. Majaribu yanapokuja yakutane na nguvu ya Mungu kukufunika, ili uwezo wa Mungu pale unapoyashinda majaribu uweze kuthibitika ya kwamba Mungu unayemwamini yu hai na ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha, ili uweze kupata msaada wa daima, ni lazima ukabidhi udhaifu wako kwa Mungu. Ndio maana tukasema ni lazima uwe na utaratibu wa kufanya toba, ili toba ile ilete wokovu, toba ile ilete uponyaji katika nyakati ambazo unapitia.
Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya tatu ni omba Mungu akupe nguvu za kustahimili majaribu na akupe mlango wa kutokea. Omba Mungu akupe nguvu za kustahimili majaribu na akupe mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kustahimili ndio ile tuliyoiona katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza katika somo letu au katika neno letu la msingi, ya kwamba tupate kuwa na saburi, tupate kuwa na uvumilivu. Saburi ile iletayo ukamilifu, iletayo utimilifu, ili pasiwe na upungufu katika neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto, wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 na mstari ule wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanayokuja katika maisha yako, Mungu anakuwa ameangalia ni majaribu sawa sawa na uwezo wako wa kustahimili. Lakini kipindi ambapo jaribu linakaribia kukushinda, Mungu anafanya mlango. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kuruhusu jaribu likupate na akakuacha uangamie, bali jaribu linapokupata, Mungu anafanya na mlango wa kutokea. Mungu anatengeneza njia ya kutoka katika jaribu hilo. Mungu anafanya mpango wa ushindi katika nyakati ambazo unapitia. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye hawezi akatuacha hata tuangamie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuombe Mungu atupatie nguvu za kuweza kustahimili kipindi tunapita katika majaribu, ili tumalize safari kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu nasema, heri astahimilie majaribu, heri astahimilie majaribu, maana kuna taji imeandaliwa kwa ajili yetu, maana kuna taji imeandaliwa kwa ajili yako. Ukistahimili majaribu na ukashinda, kuna taji. Maana ya neno heri ni kwamba amebarikiwa yule anayestahimili majaribu. Alafu mwisho wa safari, mwisho wa majaribu, unakutana taji ambayo Mungu amekuandalia. Ni furaha iliyoje unamaliza safari kwa ushindi. Ni furaha iliyoje unamaliza safari yako kwa ushindi na unakutana na taji Mungu alilokuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tutambue ya kuwa imani yetu iko katika kipimo, imani yetu inapimwa na imani yetu inajaribiwa. Siku zote, nyakati zote, tafuta kutambua kusudi la jaribu katika maisha yako. Je, ni kufanya imani yako iwe thabiti au ni kuangamiza imani yako? Ukishajua lengo la jaribu au lengo la mtihani katika maisha yako, unaweza ukaona au ukatambua ni namna gani unaweza kushinda mahali hapo. Ikiwa lengo la jaribu ni kuangamiza imani yako, tumeona namna ambavyo unaweza ukaenda mbele za Mungu na Mungu akakushindia. Unaweza ukaenda mbele za Mungu na Mungu akakufanikisha ukapita katika jaribu hilo. Tusimame. Nimkaribishe mama mchungaji kwa ajili ya maombi